Ya hewa ilibadilika na mambo akageuka vijimambo baada tu ya diwani wa kata ya Matundasi Mheshimiwa Kimochoga fursa ya kutoa kero zozote zile ambazo zimewaandama wakazi wa Matundasi, ikiwa ni moja kati ya kikao walichokuwa wamekikaa kwa ajili ya kutatua na kusikiliza kero za wananchi. Hii ilikuwa ni moja kati ya kero aliyoitoa mtoa kero mmoja wa kata ya Matundasi anayejulikana kwa jina la Paul Libelele.
Nilichotaka kusema ni kipi? Kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano mwezi Januari aliongelea habari za hifadhi, akasema hivi, hifadhi zote ambazo hazina sifa zinatakiwa zibadilishwe matumizi.
Lakini Mheshimiwa diwani kupitia kunukuu kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli alitolea ufafanuzi swala hilo, lakini halikuzuia wananchi washindwe kuwa na hisia za kuendelea kulalamika.
Rais alitamka, naomba ninukuu, baadhi ya hifadhi zilizoko ndani ya nchi, kwa maana ya kwamba kwa Tanzania kuna watu ambao wanaishi katika maeneo ambayo yalitengwa kama hifadhi. Ni vema kufanyike maamuzi ya kibusara, watu hao wasiondolewe. Hamaanishi kwamba hawapendi wanyama au hawahitaji wanyama, lakini pia binadamu ni zaidi. Lakini vile vile na zile hifadhi ambazo hazina tija, kufanyike maamuzi ya kibusara namna gani hayo maeneo yanaweza yakalasimishwa katika vitongoji au vijiji, ili wao wawe na matumizi sahihi na hayo maeneo. Hiyo ndiyo kauli ya Mheshimiwa Rais wetu. Niseme kazi hii sasa, ili kuhakikisha kwamba maeneo haya yanarasimishwa, kwa maana ya kwamba kurejeshwa kwa wananchi au katika vitongoji yale ambayo yalitengwa kama hifadhi. Ninajua mnapozungumzia hifadhi kwa kata yangu ya Matundasi ni hasa hifadhi ya Mbiwe, tunaita Mbiwe, ambalo ni eneo maarufu kama Kumutasi. Kwa hiyo kwa mantiki hizo, nani ambaye anatakiwa kufuatilia na kuhakikisha kwamba maeneo haya yanarasimishwa ni pamoja na uongozi. Katika majibu ya wataalamu wetu ambao wako ndani ya halmashauri ya wilaya ya Chunya ni kama ifuatavyo. Mpaka sasa hivi hakuna waraka wowote ambao wameupata kwa ajili ya kuanza kuyapitia hayo maeneo ili kwa kuyahakiki na kuona ni lini watu wale wanaendelea kuishi, ikiwa ni pamoja na maeneo ambayo watu hawaishi, kuona kama hayana tija wayalazimishe katika vitongoji au vijiji, kwamba na wao wanaendelea kusubiria waraka huo kutoka serikali kuu ambao utakuwa unaainisha kwamba ni mambo gani wayafate au vipengele gani wavizingatie katika kuhakiki hayo maeneo na ili waweze kuyalasimisha.
Lakini pia mwenyekiti wa mtaa wa Matundasi yeye anayejulikana kwa jina la Masaga Kaloli Pius naye pia alitolea maelezo kiumakini zaidi na kutoa msisitizo na msimamo wa wananchi kulingana na kauli ambayo ilikuwa ni ya kuwapoza machungu na kuwafuta machozi ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli.
Sema tarehe 6 Februari nilikuwa Chunya mjini, nilikuwa nazungumza na afisa mmoja wa TFS. Nilimwambia afisa yule kwamba ninafikiri mmelisikia tamko la Mheshimiwa Rais kuhusiana na masuala ya kuachia hifadhi ndogo ndogo. Afisa yule alisema kwamba tusifikirie kwamba hifadhi yetu ni sehemu ya tamko la Rais na ya kwamba hifadhi yetu haina watu wanaoishi mle ndani. Kwa hiyo basi ile hifadhi haitatolewa kwa wananchi. Sasa kwa majibu yako Mheshimiwa Diwani na kwa majibu ya yule afisa yananipa mashaka kwamba ninajua kwa sababu kupitia hifadhi hii ambayo tunaitumia sisi kulima, kupitia hifadhi hii ambayo tunaitamani tuweke makazi, wao wameshaifanya kama ni sehemu ya kutafutia pesa kuweka mifukoni mwao. Poteza muda wetu, tumeshapigwa sana viboko, tumeshanyang'anywa pesa, wazazi wetu wengine tumewakwambia polisi kwa masuala masiala kama haya. Sasa kama tumepata neema ya kauli ya Mheshimiwa Rais Magufuli kwamba hifadhi ziachiwe, nani analeta kipingamizi? Kwa hiyo ninachoomba sasa, Mheshimiwa Diwani, utuambie sisi tunajiweza, kama noma na iwe noma, sisi tutajipanga namna gani ya kufanya ili kilio chetu kionekane, kwa sababu tunajua hizi ni sanaa, Tunajua sasa, unajua tunajua tu kama utaendelea kumtinga mkurugenzi pale na anajua anakusanya mapato kwenye msitu wetu, ni vigumu kukuruhusu, na ukileta vurugu wakati mwingine unakuweka ndani. Sasa ni bora tuweke ndani kijiji kizima ambao ni wahanga wa hii ardhi. Mheshimiwa Diwani, tuna jopo la wananchi wengi, tuna wafugaji hapa, tuna wakulima, tunahitaji hii ardhi. Tuna Matundasi yetu ilipokuwa inaanza kama kijiji kwenye miaka 74, hizo ni baadhi ya kero tu, lakini Matundasi ilipokuwa inaanza kama kijiji mwaka 74 ilikuwa ina watu wachache sana. Sidhani hata kama watu 500 walifika ambao walikuwa wanakaa Kuntasi, Matundasi, Itumbi na maeneo hayo.
Mimi ni mjane, nimeachiwa watoto 8. Sina sehemu ya kusema kwamba mimi niishi na hao watoto. Naomba rais wangu John Pombe Magufuli katika eneo la hifadhi, tunaomba baba, niko chini ya miguu yako napiga magoti. Tunaomba utusaidie. Ninalia machozi yenye uchungu. Tutaenda wapi? Na nitafanya nini na familia hii? Na kuomba Mheshimiwa Diwani, ili ombi nalolitoa, naomba Mungu akusaidie ili ulifuatilie. Mimi maoni yangu ndio hayo, na kuomba baba rais.
Wanafika mahali wanakosa mahali pa kulima, wanakosa mahali pa kufanya kazi zao binafsi. Ndugu zangu, sasa hivi karibu mahindi yanaanza kukomaa, tutaanza kwanza kulia na waizi wa mahindi kwa sababu hawalimi na sehemu ya kulima hamna. Kila ukienda huko kona huko, yani kila shamba limelimwa, limebakia ndugu zangu shamba hilo hapo. Mimi ninaomba tu kwamba yani, hebu serikali ituangalie, hatuna sehemu ya kulima. Ukweli wa mambo, hatuna ukweli.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. SYV Safari ya Vipofu.